Kama ilivyo ada, kila mwezi tunakuwa na show ambapo tunaonyesha mambo muhimu, bidhaa mbalimbali ambazo zinazalishwa na Royal Furnishers. Naweza kuwa mashahidi kwamba mwezi jana tu tumekuwa na show kama hii, na kwa kweli tulipata mawazo ya watu kwamba walifurahia sana show kama hii. Mimi niweze kusema kwamba siku imewadia, au sivyo bwana Raza?
Sawa kabisa.
Imewadia, sivyo?
Ndio.
Kwa hiyo watazamaji leo wategemee nini?
Wategemee mambo mazuri na mambo makubwa.
Na kawaida zawadi hazikosekani kama ilivyo ada.
Hazikosekani kama alivyokuwa. Ndugu watazamaji na wakazi wa Mwanza, habari za jioni. Mimi naitwa Bwana Aliraza Mauji na ni branch manager wa hapa Royal Furnishers Mwanza. Nakaribisha sana kwa kipindi cha leo usiku. Karibuni.
Leo mada yetu tunazungumzia sofa, na wewe mtazamaji tu jaribu sana kuwa na sisi, utaweza kunufaika na maelezo yetu, lakini pia utakapoweza kujibu vizuri. Maswali ni mawili na majibu yako yatakuwa ni mawili. Kwa hiyo jipange vizuri, na ukitaka kufanikiwa zaidi, kama ilivyo ada, huwa mnapewa na karatasi zenu, mnakuwa mnaandika tunachokizungumza, lakini baadaye mnajibu. Kwa hiyo watazamaji walioshinda wanajua hizo principles tunazotumia au technique hizo. Kwa hiyo watazamaji tunahitaji kuwapata leo wana familia watumie mbinu zile zile za kaka zao, nilisema hivyo wale washindi.
Kwamba sofa set ni zao kuu kwa mauzo, na pia wateja wengi wametuomba tufanye marudio ya punguzo hilo la bidhaa ya sofa set, na pia tumepata sofa set mpya zingine nyingi tu ambayo ni nzuri sana. Habari njema kabisa, punguzo la 20% linaendelea kwa sofa set aina zote. Ni sofa set ya ngozi na pia sofa set za vitambaa zenye pisi 4, kona sofa na pia sofa set ya mtu mmoja ambayo inaitwa recliner. Nikisema recliner maana yake kwanza ni ngozi hiyo sofa na ni ya mtu mmoja, na alafu pia ina option ya kufunguka, yani unaweza kuifungua ukaendelea kupumzisha. Tunajitahidi tulete sofa za aina mbalimbali kwa wateja wetu hapa wanafanyakazi wa Mwanza, kwamba kuna baadhi ya sofa ambayo wanasikia tu wanatumia Ulaya, wanatumia nchi za kigeni.
Ndio mambo ya
Sasa tunajaribu kuleta sofa hapa Tanzania pia kwa watu wetu wa Mwanza wa Tanzania, ili pia wao pia waweze kutumia, wanufaike kusikia raha na starehe ya sofa hizo.
hiyo ya kwanza, aweza kupiga simu. Nafikiri unaweza kuwafahamu washindi wa katika vipindi vilivyopita. Mmoja wapo unaweza kumjua ni nani?
Yani moja wapo ni Bwana Hussein.
Bwana Hussein. Basi mmoja wapo anaweza kupiga simu. Ulipopata zawadi za nyuma, unaweza kuelezaje kuungana na wao? Unaweza kuharibu pia, si ndio?
Sawa kabisa.
Yeah, tunapata simu hapa, ngoja tupate tusikilize. Halo?
Halo.
Habari yako?
Salama, naongea Hussein hapa.
Ya Hussein, ya uko pamoja na sisi eh?
Ndio, lazima nifuatilie kile kitendo.
Ya, kwanza nakupongeza sana kuwa makini sana na kuomba tu ukapiga simu. Unawatakia nini sasa watazamaji ambao leo inawezekana wakashinda? Unawashauri nini kwa ujumla? Japo wao utakuwa umekaa pembeni, lakini unawatakia nini labda azizungumza?
Kila la heri waweze kufuatilia kipindi hiki, labda mwishoni waweze wakawa washindi wa hiyo website.
Pata hata simu moja hapo tuendelee mazungumzo yetu. Ya, nafikiri
Tuko pamoja.
tuko pamoja kabisa. Ya, tuko huyo ni Martha, anaweza kama Martha au nani? Nafikiri sio. Eh? Sasa kuna mwenye Martha na imani Martha, kama ni wewe au mtu mwingine ambao washindi, tunasubiri kidogo. Tupate kama simu mbili alafu tutaendelea mazungumzo yetu. Karibu. Halo?
Halo.
Halo, habari yako?
Nzuri.
Ya, unaweza kupunguza kidogo volume ya TV yako kidogo, inaleta echo.
Sawa.
Ya, uko vizuri. Ya, nahitaji nipate jina lako na uko wapi? Karibu sana.
Naitwa Upendo, ninapiga kutoka Ilemela.
Pendo, unatoka Ilemela.
Ndio.
Okay, una neno la kuzungumza? Karibu.
Ningependekeza vije kwenye vifaa za bei za kila aina kwa kila mtu mwenye uwezo wa kila aina tofauti, sababu kuna watu wenye uwezo wa hali ya chini pia wangependa kuona vitu vizuri.
Okay. Na watazamaji wetu wanapiga simu sasa.
Sofa
Kabla hujaanza kuzungumza, nataka kwanza tumsikilize anasema nini.
naomba tupokee kwanza. Tupokee kwanza.
Halo?
Sorry, simu yangu ilikatika.
Okay, ulikuwa unaendelea? Okay.
Nilikuwa napenda pia kuwa mshindi leo.
Leo ulikuwa unapenda kuwa mshindi, sivyo?
Ndio.
Kwa hiyo basi nakupa lugha kitu kidogo kwamba ganga baba sikufuatilia mazungumzo yetu ili uweze kuondoka na kitu kikubwa sana leo. Nitakwambia thamani yake baadaye tu, si muda mrefu. Kama sio upendo mwingine, lakini wale ambao wanahitaji kujua zaidi.
Sawa.
Halo, habari?
Asante, habari yako?
Ah, salama salama. Unaitwa nani jina na uko wapi?
Naitwa Pastor Isaya,
Okay. Uko maeneo gani?
niko maeneo ya Mwanza.
Okay, maeneo ya Mwanza. Sawa sawa, karibu.
Sawa. Kitanda kiko shilingi ngapi?
Halo? Halo?
Hello.
Halo, habari yako?
Nzuri, naitwa Silvester Rugaga,
Sylvester Rugaba kutoka wapi?
niko hapa tu jirani sana na nyinyi.
Okay, kwa hiyo hata ukishinda kumbe utakuja utakimbia moja kwa moja kufika hapa, si ndio?
Ya, naweza kukimbia mara moja.
Sasa jitahidi kabisa ushinde na itakurahisisha kabisa kuja moja kwa moja, unaonekana live hapo ukichukua zawadi yako. Njoo kwenye swali au ni lako au mtazamo wako kwa ujumla katika kipindi hiki. Karibu. Simu zinamiminika, watazamaji wanataka wadadisi wajue kinachoendelea. Tumpokee. Halo?
Halo,
Habari yako?
nzuri.
Ah, unaweza kupunguza kidogo volume ya TV yako kidogo tu.
Mi ni mteja wenu
Sahihi kabisa.
Mrs. Osman.
Mrs. Othman, okay.
Sawa. Nilikuwa napenda kuuliza, mna aina za sofa mmesema za ngozi, lakini sasa je, si zina gredi?
Okay. Yeah, sawa kabisa.
Gredi ambayo yani kitambaa ngozi ambayo ni nzuri zaidi, gredi ya juu
Okay. Okay, sawa sawa.
hiyo ngozi ni inatoka wapi yani?
Okay, maana yako ni kwamba kama kuna grade ya juu kabisa hiyo ngozi inatoka wapi?
Salama, salama tu.
Habari za Dar es Salaam? Vipi joto huko kama huku?
Hapana.
Hapana. Watazamaji wanasemaje wa Royal Furniture huko Dar es Salaam?
Wanatusikia sana.
Wanasikia vizuri. Lakini wanaenjoy zaidi ya hapa. Sisi hapa tunaenjoy, hata watazamaji wanaenjoy. Je, inakuwaje pale Dar es Salaam?
Ndio wanaenjoy.
Wanaenjoy, si ndio? Bwana Gaga, umsalimie mgeni wetu.
Wapi
Zawadi ya leo ni nzuri, ni meza hii hapa ya kisasa yenye thamani ya 920,000.
900,000 ngapi?
20,000.
Hey, ndugu mtazamaji, zawadi yenyewe ni hapa na iko kwenye imeletewa kikombe. Mimi nakunywa kwanza chai kwanza kuonyesha moja kwa moja.
Kwa kipindi cha leo maswali mawili kwa mshindi.
Yeah. Sawa sawa.
Swala ya kwanza.
Hebu ngoja nikionyeshe wazee wanavyoimani.
Sofa za ngozi zinayopatikana hapa Royal Furniture imetengenezwa na ngozi ya nyati, ngozi ya nguruwe au ngozi ya ng'ombe. Swala ya pili, baada ya punguzo la 50% bei ya sofa imekuwa 4,495,000. Je, bei halisi ya sofa hilo kabla ya punguzo la 50% ni shilingi ngapi?
Twende sasa, mimi nampokea. Nafikiri huyo anapiga simu kwa ajili ya kujibu, si vinginevyo. Halo? Halo?
Halo,
Habari yako?
salama, unaongea na Isaac.
Nakupa kwanza sharti la kwanza, maana zawadi ni kubwa.
Swali la kwanza jibu lake ni
Punga, ngoja. Nakupa kwanza masharti. Punguza kwanza TV yako kwanza, inaleta echo. Punguza kidogo tusikizane vizuri.
okay. Swali la kwanza jibu lake ni ngozi ya nani ya ng'ombe. Okay, la pili linakuwa ni 8,800,000.
Okay. Tulia hapo hapo, sio na haraka. Atika.
Samahani, hebu ngoja nimeandika hapa ni milioni, sorry, 2,247,100.
Okay. Halo?
Halo,
Habari yako?
salama.
Nani mwenzangu?
Naitwa Maliki Fuad.
Nani?
Maliki Fuad.
Morisi.
Maliki Fuad.
Ah, Mariki, okay. Ehe.
Nakaa Kirumba.
Unakaa Kirumba, sawa sawa. Subiri, kodi shinka.
Kipimo 800,990.
Ni sahihi.
Milioni 8.
990,000.
Atika amepata. Piga kwanza makofi.
Amepatia.
Halafu studio sasa tumpongeze, tupate wimbo mfupi tu kidogo studio, kutoka studio tupate wimbo watakaochagulia. Tunapiga makofi amepatia.
Asante sana.
Asante sana Bwana Malik pale Kirumba eh. Tutapata muziki kidogo tutakupongeza kitu mingi, lakini angalia basi kwa usura kimbia, unajua kuna kufurahi kwa kimbia kapitiliza. Lakini kuna vitu vimepita mambo Njoo tu kwa pole pole bila matatizo, sivyo?
Sawa sawa, hamna neno.
Wakati
Anakuja tu sasa.
tukipata nini? Muziki kidogo, sivyo? Atika unakuja na maswali ya namna hiyo. Maswali ya namna hiyo, okay. Nafikiri tumefurahi kupata leo watazamaji wetu, kulikuwa na shindano kweli kweli. Nafikiri akina Ashraf Amini na wengine wote, akina Mama Othman wameshuhudia, waliomba kabisa kwamba aonekane mshindi, na tumefanya jitihada zote na juhudi zote mpaka kweli amejitahidi kuja mshindi wetu.
Bwana, mimi naitwa Malik Fuad, nimetokea Kirumba.
Ehe. Kwa hiyo ndio mshindi sahihi kabisa. Ya, naweza kuniambia kwamba salama, sema jina na unasema nini katika kwa kumpongeza mtu.
Mimi Ashraf yule yule.
Nilijua tu ni yule yule Ashraf. Kijana mtundu, si ndio?
Yaani nimefurahi sana kumwona mshindi, yaani kwamba ni kweli yeye ndo ametokea yeye.
Na ni kijana mwenzio, si ndio?
Na ni kijana naye mjua mimi, yaani nilikuwa sijaamini.
Eti unamfahamu huyu?
Yeah.
Unamfahamu basi. Okay, haya sasa hebu eleza maneno yako ulionayo basi.
Bwana Malik, kwanza nampongeza sana.
Ndio. Asante.
Alafu hiyo kama kesho au kesho kutwa lazima nije tukae pale tunywe chai wote pamoja.
Haya bana, sawa bana Ashraf, ehe.
Alafu na Mwalimu Toporo tutamuita pia.
Eti itakuwa vizuri. Kwa kweli itakuwa vizuri. Tutaondoka bana. Na yule mwenye halwa atachukua vikombe vyake. Unajua hapo ni sherehe kubwa.
Na pia mimi pia ningetaka kupongeza Bwana Malik. Hongera sana kwa
Tutaonana tena mwezi ujao. Wewe tuko pamoja, lakini kuja kuonana tena hapa mwezi ujao.
sawa.
Bwana Malik, tutaonana tena mwezi ujao. Kufikia hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu, kipindi cha Karibu Mwanza. Siku ya leo tulikuwa tena katika jumba letu la Royal Furniture kwa ajili ya kutoa zawadi, lakini baada ya kueleza maelezo kama tulivyozungumza. Nimeshukuru sana kuwa pamoja, nimeshukuru sana akina Ashraf, Mama Othman na wengine wote ambao wameweza kupiga simu na wengine kukosa kosa kidogo zawadi, lakini tunasema kwamba mwezi ujao kazi ni kama kawaida. Lakini pia kwa heshima tu tumeongeza dakika kadhaa kutokana na kipindi kilivyokuwa moto moto. Endelea kutazama Barmedastv, endelea kuja kutembelea jumba la Royal Furniture. Usiku mwema na kwaheri.